Billnass, Nenga na Idris Sultan inafahamika kwamba ni watani. Kwa hiyo kuna muda ukiona wanashambuliana huku mtandaoni, don't take it serious, kwa sababu jamaa wao wapo kuchangamsha genge, wamekuwa wakitaniana kwa muda mrefu sana. Sasa leo Billnass kwenye peji yake ya Instagram ameposti picha hii hapa, kamwedit, kaweka kichwa cha jamaa ambaye alikuwa amevaa shati tu, alafu chini kama hajavaa kitu, yani kama kuvaa ni boxer tu ndani, lakini hajavaa suruali. And then kichwa ameweka cha Idris Sultan na pembeni kuna fundi kushona ambaye anaonekana hapa, ama fundi wa kushona nguo. Alafu ameandika nibanie modo ya kwenda Korea. Utakumbuka ni hivi karibuni tu Idris Sultan na waigizaji wengine kutokea hapa Tanzania walikwenda Korea Kusini na wamefanya vitu vingi sana. Wapo wengine ambao walianza kuigiza tamaduni za Korea. Imekuwa imechangamsha sana genge huku mtandaoni kwa watu pia kupata hiyo awareness ya kuwa kuna wasanii wa Bongo Movie wako huko Korea. So hapa Billnass ni kama anamtania Idris kwamba ameenda kwa fundi abane nguo ya kwenda nayo Korea. Sultani Idris amekuja kucomment hapa akiandika, unadiriki kumtania kipenzi cha Tanapa, umetoa wapi hii confidence? Sasa hivi jamani, balozi anatangaza masuala ya utalii, so anamuuliza Billnass kapata wapi hii confidence ya kumtania balozi wa Tanapa, balozi wa masuala ya utalii. Anyway, don't take it serious kwa sababu nimekuambia hawa jamaa ni watu ambao wanapenda sana kutaniana. Kwenye comments hapa watu wengi wanacheka. Ni post ambayo ina dakika 33 lakini tayari imeshapata comments 800. Ngoja nikusomee chache uone reaction ya watu. Mwingine ameandika, huu mchezo hauhitaji hasira. Ungekuwa hivyo tangia kitambo yasingetokea matusi kile kipindi. Mwingine kaandika atakuja na kubwa kuliko. Mwingine ameandika hapo umeupiga mwingi, kipande Haji Manara, kipande Idris Sultan. Mwingine ameandika mjomba leo kayatimba. Mwingine kaandika sasa huo ni ugomvi wa ngumi kaka. Mwingine ameandika bro, hii jokes tufanye ya mwaka, sidhani kama atalipiza joke kama hii. So anafikiri kwamba comeback ya Idris haitaweza kuibeat hii joke ya Billnass. Mwingine kaandika kuna vitu vingine ili uwe na ujasiri wa kucomment lazima uhakikishe simu ya mwanasheria wako iko hewani. Mwingine kaandika Billnass unakabia juu sana. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa kwa sababu wanafahamu Idris na Billnass ni watani. Kwa hiyo hakuna surprises kuona vitu kama hivi vinatokea. Unakumbuka pia Billnass alivyotoa wimbo wake wa Mabosi, Idris alikwenda kwenye peji yake akachukua kile kiini cha yai. Unajua Billnass sasa hivi amenyoa para. Sasa akachukua kile kiini cha yai akakifanya ndo Billnass yani. So you can imagine masiara ambayo wamekuwa wakifanyiana. Anyway, let's have fun kwa kusoma na kusikia vitu kama hivi, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Hapo kwenye sehemu ya comments unaweza ukasema lolote, lakini nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.